Mama Samia, umesema kwamba Rais Magufuli ilikuwa ni vigumu kufanya kazi naye. Ndo nasema sasa hivi, mbona ukusema kipindi kile? Mbona ukujiuzuru? Mbona ukujiuzuru kama ilikuwa ni vigumu? Na nyie wa Tanzania mpo, kwa nini msiangalie? Mnaona dunia inavyoenda hii, mnaona sasa kwamba ukweli umeanza kudhihirika. Kama kweli alikuwa ni vigumu, kwa nini ukujiuzuru? Kwa nini uliendelea kuwa madarakani? Si ungejiuzuru? Ina maana na wewe unapigania tumbo lako huko pale kwa ajili ya Watanzania. Alafu umeenda kuvizungumza huko. Sasa Marekani, unafikiri Marekani rafiki yule? Yule hana rafiki, acha kujipendekeza kwa Marekani. Watanzania hawataki Marekani. Watanzania wanamtaka Mrusi. Watanzania wanamtaka Mchina. Hizo ndio nchi ambazo haziingilii demokrasia. Mnamtaka Marekani, akiwaingilia kidogo tu hapo kwenye siasa zenu mnaanza kucomplain. Mnaanza kugomba gomba, mbaya mbaya. Alafu baadaye mnamfuata nyuma yake kwenye matako yake, mnaenda kumfuata, mnaanza tena kumuombaomba. Mnajipendekeza kwa Marekani. Nenda kwa Mrusi. Nenda kwa Mrusi. Watanzania wanataka Mrusi kwa sababu anasimamia haki, anapigania haki, anapigana na devil, anapigana na shetani, anapigana na New World Order ambao anataka kuwailete. Mrusi anapambana. Baada ya kumsupport Mrusi, mpo tu mnakimbilia Marekani. Mnakimbilia kwa Marekani kwenye nchi ambayo mnalijua halina haki, linaibia watu, linadhulumu watu, ndio mnakimbilia huko huko. Likiwaingilia kwenye siasa, mnaanza kuliona libaya. Alafu nyuma kesho yake mnalifuata matakoni tena. Nyuma nyuma mnajipendekeza. Acha, acha. Mimi nilikuwa nakuona mtu wa maana kweli yani. Lakini sasa hivi nakuona mtu wa ovyo. Nilikuwa najua uko tofauti, kumbe na wewe ni wale wale tu. Bora ungeondoka wewe, Magufuli akabaki. Mimi imeniuma sana hiyo kusema hilo swala. Magufuli bora angebaki. Kama kweli umesema hilo neno kwamba ilikuwa ni vigumu, ungejiuzuru. Bora Mchina, bora Mrusi, hao ndio wanapambana na New World Order. New World Order ikiingia hapa, wote tutakuwa tunaabudu shetani. Hemu amka. Acha kujipendekeza kwa Marekani. Watanzania tunamtaka Mrusi ndio awe karibu na sisi. Najua kama kuna siku mliomuita pale hakufanya vizuri ndio, lakini najua sasa hivi kashajirekebisha. Najua mlimuita pale awafundishe vifaru nini, hakufanya vizuri, labda alikuwa na sababu yake. Kwa hiyo sasa hivi nenda mkaungane na Mrusi, acha kujipendekeza, vitu vinapanda bei, mnajifanya sijui ni nini, kumbe mmepewa oda na Marekani, msinunue vitu vyote kutoka kwa Mrusi. Hizo oda mmepewa tu, mnapewa oda, mnanyanyasa watu, mnawafuata wazungu, Waromani hawa, mashetani hawa ni mashetani, sio hata Waroma. Waroma wenyewe wako hivi, Waroma ni wa mtu wa Mungu, mashetani. Acha kujipendekeza Mama Samia, acha. Acha kabisa, umeniuzi kweli yani. Hii mara ya 10 sio unaenda Marekani kufanya fanya nini huko? Kwa nini usiende Urusi? Au ndo unaogopa? Kama hutaki, acha madaraka. Wenyewe tuchukue nchi na tuendeshe nchi tunavyotaka sisi. Huwezi kuendesha nchi kwa kujipendekeza kwa Marekani, alafu huyo huyo kisha akiwakosoa mnaanza kupiga midomo baba baba baba. Mbaya, anaingilia vitu vya ndani. Wanafikiri ukijipendekeza ndo ataingilia, ataingilia tu. Hata ukijipendekeza kama yani kuingia ataingilia tu. Labda kama unampa maslahi, kama umpe maslahi ataingilia tu. Hata ujipendekeze vi, hakuna mtu alikuwa rafiki wa Marekani kama Saddam Hussein. Yuko wapi sasa hivi? Hakuna. Syria hakuna. Syria ilikuwa pia ni hivyo hivyo. Gaddafi, wote hao wameondoka. You are the next. Usije ukajifikiri kwamba hiyo na rafiki na wewe. Acha kujipendekeza. Tunataka uhusiano mzuri na Mrusi kweli kweli, na dunia ione, sio kwa kujificha ficha. Unajificha ficha ficha nini hapa? Hiyo ni nchi huru. Sisi Tanzania ni nchi huru, tunajitegemea, sio nchi ya kupewa masharti. Huwezi anguka chini, wengine wachukue waendeshe. Sawa, nafikiri ujumbe umefika. Na hivi vyombo vya habari vya Tanzania, vyombo vya kipumbavu kweli kweli, waandishi wa habari mnakopi habari za wazungu, vyombo vya Western, mnaanza kuandika hizo habari eti Russia wakapigana, Russia kapigwa hapa, Russia kapigwa hapa. Habari zote mnazikopi hizo. Hao hao wakiandika habari mbaya kuhusu Tanzania mnaanza kulalamika. Kwa nini mnatuingilia? Kwa nini mnatuingilia?
Wanatuandikia vibaya Tanzania. Mbona wanavyoandikia vibaya Urusi, mbona msemi? Mna copy na kupaste, mna copy, mna translate, mna paste. Vyombo vingi vya habari, ITV vyote hivyo nimeviona, nikivifuatilia vyote, viandika habari za kipumbavu kabisa. Wanaangalia upande mmoja tu. Mbona mwangalie upande wa Mrusi kule anavyowatandika? Mnajua kuna wazungu wangapi wameshakamatwa hapo? Mimi niko Uingereza hapa, wako watu kibao wameshakamatwa hapo. Wanajeshi wa Uingereza ambao walikuwa wanasaidia wale watu raia wote wamekamatwa. Meli mbili za Uingereza zote zimekamatwa na Mrusi. Hizo habari mbona hamzioni? Mbona hamzirushi hizo habari? Hamzirushi kwa sababu Western media haziwezi kuziongelea hizo habari. Vyombo vya habari vya Tanzania vipumbavu kweli. Yaani sijui wanapoje license. Wana copy na kupaste tu, wana copy na translate, wana paste tu. Tanzania mwe makini na hivyo vyombo pia. Hakuna habari zinazoongea ni za ukweli. Sisi ndio tunafanya habari za ukweli. Tunaangalia pande zote mbili. Na nakwambia sasa hivi, yani Mrusi hapigani vita. Msije mkakaa mkasema eti Mrusi anapigana vita. Mrusi hapigani vita. Mrusi yupo kwenye operation. Ndio maana amesema hii special operation. Ndio maana alisema mtu yeyote atakayejaribu kumzuia au kuingilia atakiona cha mzee Makuni. Sasa hiyo ndio itakuwa vita sasa. Mjue kuelewa. Mna kopi habari nyingi sana kwenye vyombo vyetu vya hapa Western ambao vinaongea propaganda na uongo mtupu. Kama wangekuwa wanaongea ukweli, mbona wanabani TV za China, TV za Russia, mbona wanazibani? Zinafungwa moja kwa moja. Si waziache, si ndio freedom hiyo wanaosema freedom? Mbona hiyo freedom hawaiongelei? Eh? Kwa hiyo acheni hizo habari, vyombo vya habari vya Tanzania, acheni kukopi habari za Western, mnazikopi mnazipaste habari za uongo, hamna uhakika nazo. Acheni hizo habari. Kisa wameandika BBC, CNN, wakiandika za Kitanzania hapo mnakunya mavidebe, mnaweza kupiga midomo, mnanyoosha, mnaona habari za uongo, propaganda, lakini wakiongelea nchi nyingine hamuzioni kwamba hizo ni propaganda, hizo mnaziona za sahihi kabisa. Acheni upumbavu huo. Kama hamjui kuandika habari, acha.